Nimejionea hali halisi na nikiri hapa mbele ya umma huu kwamba kile kilichotokea haukuwa uzembe, na ingekuwa uzembe tungechukua hatua kali sana. Niwaombe na ninyi mpate ukweli, ni kwamba pamekuwepo na mabadiliko makubwa sana ya tabia ya nchi, ambapo ndio tunapata mtawanyiko wa mvua ambao hauna mpangilio. Mtawanyiko wa mvua ambao hauna mpangilio zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, moja ya sifa zake ni kama hizi. Inatokea katika mwaka, katika moja ya eneo kuna mafuriko, kama ambavyo mwaka jana ama mwaka juzi tumepata kule Hanang, pametokea mafuriko na pakatokea udongo umeathiri maisha ya watu. Pametokea mafuriko nyanda za juu kusini, lakini pametokea baadhi ya maeneo yakiwa na mvua chache, na mvua zinazotakiwa takriban zaidi ya milimita 1000 zilikuwa chini ya hapo. Kwa hiyo imeletekeza katika majira haya ambayo ikaunganika na mvua za vuli kuchelewa, ikasababisha kina cha maji kimsingi mto kukauka. Kwa hiyo hiyo ndio iliyosababisha tukapata shida hii. Na mimi niwaambieni, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan haijalala na wala haijaacha kukadiria mambo ambayo hayajatokea kwamba yanaweza yakatokea. Moja ya jambo ambalo lilishakadiriwa ni hili. Katika kiwango cha makadirio kwamba jambo la aina hii linaweza likatokea, serikali imeanza kujenga bwawa la Kidunda ambalo litahifadhi maji takriban mililita bilioni 190. Bwawa la Kidunda pale ujenzi wake sasa ni zaidi ya 40%, yani haujaanza hapa tulipopata hii shida. Rais Samia alivyoingia madarakani, ikajitokeza rasharasha ya shida kama hii, akasema ni lazima tuanze kutafuta jawabu la kudumu la tatizo la aina hii. Mkandarasi akatafutwa takriban miaka miwili, mkandarasi akapatikana. Taratibu zote za kupata mkandarasi zikakamilika. Mkandarasi akaingia site, mambo yote ya kitaalamu yakakamilika. Hivi tunavyoongea, bwawa lenye uwezo mkubwa wa aina hiyo limeshafika takriban 40% na bilioni 100 za Kitanzania zimeshatumika, ikiwa ni maandalizi ya kukabiliana na hali ya aina hii. Lakini si hiyo tu, bwawa la aina hiyo litatoa na huduma zingine ikiwemo kuzalisha megawati takriban 20 za umeme, na litakapokamilika kama ambavyo tumepewa makadirio hapa na Mheshimiwa Waziri, takriban mwaka kesho kipindi kama hiki litakuwa limeshakamilika. Na sasa hivi bado bilioni kama 236 ili kuweza kuhakikisha bwawa hilo linakamilika.